Anapewa certificate ya ushindi. So bwana Ole Sapit, pambana na hali yako. Ndio umejua ya kwamba leo ati maisha itakuwa ngumu. Wakati William Ruto alikuwa anapewa cheti ya ushindi, mlikuwa mna support. Tena mlikuwa naimba kwaya. My friend, hapa Kenya ninawaambia hapa Kenya sisi wajinga. Tafadhali. So mtu asikae kwamba anafikiria kwamba maisha yakimlemea, lipa tax vile Ruto ameweka. Lipa kama ni 30% ya kanisa, lipa. Uhuru Kenyatta, Kibaki, Moi, Jomo Kenyatta wako wanaweka tax kwa kanisa. So imefika wakati lipa. Hiyo ni yako. So mahali imefika lazima ulipe tax kama kanisa. Ya mwisho nataka kusema hivi. Lazima ODM, Azimio na viongozi wengine wajue ya kwamba mahali imefika lazima vijana wapewe haki yao.
Unatoa tu.
Nasema hivi. Sawa, order members.
Mboya ni mtu wa kupigana naye.
Nasema hivi.
Mboya ni nani? Anataka kujenga Mboya. Si alikuwa amewekwa ndani Si alienda Yeah.
Nasema hivi. Nasema hivi. Mambo ya ODM na Azimio kumdhalilisha Babu Owino. Afadhali tupoteze governor, tupoteze rais, tubaki na Babu Owino. Na hii mkondo wanachukua, tutakwama na Babu Owino hadi 2032. Na hii hata wakitaka kumnyang'anya Babu Owino ticket ya ODM Embakasi East, atasimama na punda chama na baada atakuwa mbunge. Wasikize vizuri. Atasimama na punda chama na baada atakuwa mbunge. Hatuwezi kila mara tunaambiwa tuchague wazee. Kwani Babu Owino amekosea wapi? Wakati wa maandamano Babu Owino ndiye anatumika kusanya watu, vijana ndio wafanye maandamano. Lakini wakati wa keki Babu Owino ananyimwa. Juzi aliomba pale Boma apewe bipartisan, walinyimwa, aliambiwa wewe ni mtoto. Sawa, ni mtoto. Katika parliament PSC akanyimwa. Ni siku gani sisi kama vijana tutafaidika? Mimi ombi langu kwa vijana nawaambia hivi, tumetumika ya kutosha. Ndio maana hata kama wengine mnachukia William Ruto, ni ukweli. Angalieni UDA, vijana tupu. Nitajie mtu akona 70 ama 60, nitajie kwa UDA. Nitajie Osoro ni mtu akona 30 sijui 37. Ni chama na ukienda pale National Assembly ndio majority whip. Babu Owino ako wapi? Ati anawekwa chini akapata ati wewe utaongoza kesho. Kesho ya Babu Owino ni leo, kama sio leo ni sasa hivi. Na tumeamua kama vijana, kitu yoyote Babu Owino anataka Paul Ongili, tutamsupport 100 kwa 100. Kitu yoyote, aidha kama ni president 2027 tuko na Babu Owino. Kama ni governor tuko na Babu Owino. Kama ni mbunge tuko na Babu Owino. Kama ni women rep tutamchagua mahali popote anataka. Mahali popote. Hii imekuwa ni juma, hii ilikuwa ni udhalalishaji ambao tunakubali. Ukiangalia Ledama Olekina, jiulize Narok County since 2013, Ledama Olekina ndiye anachaguliwa na ODM. Mbona watu wengine wachaguliwe? Governor mbona inaendanga? Kwa sababu gani? Ako na influence. Lakini saa ya kugawa keki lazima hadi Ledama Olekina apige kelele. Simba Arati juzi amepewa deputy chairman. Babu Owino amepewa nini? Tuache bwana kudhalilisha Babu Owino. Hii hatutakubali. Hatutakubali. Na vijana wote enda Seme constituency. Kuna huyu kijana aliimba na kina Gidi Ghost, naitwa Maji Maji. Huyu kijana alisimama 2022. Akao badala apewe ticket, anapewa mzee Nyikal. Mzee mtafute. Hadi bado ni mbunge. Na Seme huko bado imebaki tu kichaka. Monkey ndiye inasumbua watu kwa shamba. My friend, tutoke kwa pumbafu bwana. Wakati imefika sisi kama vijana tupatie haki yetu. Muongee kwa Bomas ndugu zetu. Mtaongea hadi Yesu rudi, lakini kwa mambo ya referendum ninasemanga hivi, wenye wako Bomas utaleta mtoto wako, mama yako, marafiki zako wakuchague kama referendum, lakini sisi hatukuna tutakubali. Imefika wakati lazima vijana wapate haki yao. Tumetumika ya kutosha, lakini Babu Owino hata akitaka simama na punda chama tutamchagua. Hiyo ni tick. Asanteni sana, Mungu awabariki.